Bwana, bado tuko uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye ule mchezo wa taifa ambao unakwenda kusimamisha taifa kwa dakika 90. Hapa tuko na moja ya mashabiki wa mpira ambaye atatuambia mchezo huu anauonaje na nini. Mwanangu, inakuwaje?
Mambo poa kabisa.
Kwa jina nakufahamu nani?
Mimi ndo shetani wa Yanga.
Wewe ni shetani wa Yanga.
Ya.
Kwa nini ni shetani wa Yanga?
Mimi sio mtu wa kawaida. Mimi kwetu babu wameniachia ndumba nyingi ambayo naweza nikafanya ninachokitaka, ndio maana nikajiita shetani.
Kwa hiyo kwa kutumia huo ushetani wako ulivyotazama tazama hapa, matokeo dakika 90 ngapi ngapi?
Kwanza nataka watu wote waangalie hapa. Kuna nini hapa?
Chanjo ya corona.
Sasa nisikilize. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Serikali ya Tanzania, Mama Samia Suluhu, mama hajawahi kuonesha mkono wake hadharani. Kaonesha mkono wake anachanja chanjo. Katumwa na Mungu, nenda ukaokoe wa Tanzania. Na kuna mtu anasimama mbele ya watu anamwambia msichanje chanjo, huyo mtu ni wa motoni, tutakutana na mimi na shetani. Na simtaji jina nalijua, aache choma chanjo. Kama hoja chanja chanjo, wewe ni marehemu mtarajiwa. Tunakuja kwenye point. Leo mechi inachezwa. Kuna goli la penalty. Mimi shetani shacheza mechi. Goli la penalty naliona. Nitafanya majanga, nitamloga wawa, kila kitu kitakaa sawa. Na nataka niwaambieni watu wote dunia nzima au Tanzania, kama ona nuksi una mikosi, ujue hiyo nuksi ziko mwilini mwako, kavae jezi ya Yanga, nuksi zote zitatoka mwilini kwako. Ili ukivaa jezi ya Simba, nuksi zote zinaingia mwilini kwako. Tunaangalia Morrison alikuwa Kigoma, salivua nguo ya chini, na maana alivaa jezi ya Simba, mapepo yakaingia mwilini mwake. Ajimana alivyokuwa Simba alikuwa anavaa nini? Mapepo yalikuwa yanaingia. Sasa hivi kawa mpole, anavaa jezi ambayo inatoa nini? Nuksi. Nataka niwaambieni watu, leo nimebeti na mke wangu leo. Mke wangu yuko Simba, mimi niko Yanga. Mke wangu anasema Yanga ikinifunga Simba, yaani Simba ikinifunga Yanga. Mke wangu anasema kwamba usinipe hela ya matumizi, na mimi nasema hivi, Simba ikinifunga Yanga usinipe tendo la ndoa miezi 5. Tumeandikisha mpaka kwa mwenyekiti. Leo mechi naicheza mimi. Mechi leo nacheza mimi shetani.
Bwana, mimi nataka kujua hii confidence unaipata wapi?
Sikilizeni niwaambieni, sio mpaka uvae jezi, sio mpaka uoneshe kwamba sio nini. Naulizeni swali, jezi ya Yanga ina rangi gani?
Kijani.
Kijani. Hii hapa ina rangi gani huu mchicha?
Kijani.
Hiyo kijani kwenye jezi ya timu gani?
Yanga.
Kwa hiyo Mungu anapenda Yanga kuliko vitu vyote. Ukiangalia kijani kote kijani. Kijani na maana sio mpaka naonyesha kwamba Mungu anaipenda Yanga. Nimepigiwa ni simu kaburini na marehemu aliyokufa. Alikuwa anafanya tendo la ndoa akashikwa na msuri akafa kazikwa. Kanipigia simu, malaika wote na marehemu wanaangalia Yanga kuzimu. Ya, leo hivyo ni vichekesho, lakini leo tunaua mtu. Leo anachinjwa mnyama mapema.
Asante sana.
Ya.
Dada, mama.
Poa, niambie.
Fresh, jina lako nani?
Naitwa Mama G.
Mama G. Bana, dakika 90 zijazo mnakwenda kukutana dhidi ya watani wenu. Watani wenu wanaamini kwamba wao wana kikosi bora na wanakwenda kuwafunga. Wewe unazungumziaje dakika?
Kwanza tu kihistoria, Simba na Yanga kwenye uwanja wa Mkapa tuna historia ya kufungwa, labda tutoke draw. Ila mimi kama mshabiki wa Yanga na kwa hasira tulizonazo kutolewa kwenye michuano, kupigwa siku ya wananchi. I say, yani zile hasira tulizokuwa nazo hizo, leo ndo tunamalizia hasira zetu. Hapa achomoki mtu ni 3-0.
Mimi nataka kujua ni kipi ambacho kinakuaminisha na kinakupa confidence kiasi hiki.
Yaani kinachoniaminisha paka nikaja na yani naiamini timu yangu, naamini wachezaji wangu.
Bana,
Changu nakiamini vizuri tu.
wanaamini wao wamefanya usajili mkubwa na wa maana kwamba hapa leo hamchomoki.
Hata sisi tuna usajili mkubwa pia. Hata sisi tuna usajili mkubwa na leo achomoki Simba pia.
Kwamba Simba atoke.
Simba atoki.
Bana, Simba chupuchupu ametoka goli ngapi?
I say, yani chupu chupu tumeonea huruma labda 2-0, lakini hapa ni 3 wanakaa.
3 anakaa.
Yani hapa hawatoki na chochote yani leo.
Nani unahisi anafunga magoli?
I say Makambo au Faisal, hao ndo watu wawili kwangu leo.
Wao watakaofunga magoli.
Ndo watakaofunga, yani kati ya mmoja hapo leo lazima atapiga 2 au 1.
Bana, benchi la ufundi la Yanga limeongezeka, ameongezeka Cedric Kaze. Unadhani anaenda kuleta kitu chochote kwenye mchezo huu wa leo?
Yoyote lolote linaweza katokea kwenye mpira. Kwa hiyo inawezekana pia, kwa sababu siwezi kumuelezea sana kwa sababu sijui uwezo wake.
Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, jina lako nani?
Mi kwa jina naitwa Paulina, ukipenda niite Mama Anifa.
Mama Hanifa. Bana, Mama Hanifa, umemwacha shemeji nyumbani, umemtoroka na bila kumwaga nini, ajui ulipo, umekuja kuangalia Yanga. Bana, nini kilichokuvutia kabisa ni mpaka Funga safari kuja kuangalia Yanga.
Yaani kilichonivutia yani kikubwa cha kwanza naipenda timu yangu Yanga. Yaani damu yani hivyo naipenda yani hey.
Damuni.
Yaani hicho ndo kikubwa.
Ebane, wanasema panapokuwa na kombe uwanjani Yanga chomoke.
Ah, hapana. Yaani kiukubwa tunaga historia kufungwa hapa ikiwa Yanga na Simba. Yaani hicho nakataa.
Wanasema yaliyotokea Kigoma ndio yanakuja kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii.
Yaliyotokea Kigoma na sisi tunawaambia kwamba yaliyotokea hapa ambayo tuliwafungia hapa ndio yanatokea leo. Wao si